Ambayo haina rushwa. Chadema ilijengwa na kushambulia mafisadi. Uongo kweli? Chama kikuu cha upinzani kilikuwa CUF. Kilipoanza kuona aibu kuzungumza kuhusu rushwa, kikafa, Watanzania wakakihama. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa, ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina na tutasema wewe ni mla rushwa. Ukila rushwa serikalini tutakwambia wewe ni mla rushwa. Tukiongoza nchi ukala rushwa ukiwa ndani tutakufunga hata kama wewe ni mwenzetu. Lissu ni mkweli, ni mwadilifu, ni muwazi. Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, wakati gani wa kusema, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndio anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa. Kwa watu wanaokaa hapa wanashambulia viongozi, wanamtukana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyofanya, mimi siungi mkono mtu kumtukana Freeman Mbowe. Na bahati nzuri sijasikia kabisa mtu anamtukana kwa matusi, lakini nimesikia watu wanamtukana Lissu. Kiongozi wa chama chetu anasema Lissu ni mropokaji. Hizi ni kauli za CCM. CCM ndio wamekuwa wakisema wale tunaosema ukweli ni waropokaji, na sisi tumekuwa tukifurahi kuitwa na CCM hivyo. Lakini mwanachadema, rekodi ya Lissu bungeni for 10 years na nchi hii, Lissu amekuwa mtu anasema ukweli muda wote, anashambulia ukweli, na huyo ndio mtu tunamhitaji. Lazima tujenge jamii ya watu wasema kweli, watu waadilifu, watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaolenga kupigania wanyonge, watu wanaokwenda kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Hicho ndio chama ambacho kilijengwa na Freeman Mbowe na Edwin Mtei na Bob Makani, na ndio chama ambacho tunakwenda kukirudisha kwenye ule msingi wake wa awali kwenda mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wanachadema, nataka niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidia mwenyekiti wa taifa tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.